Eh bana, huyu ndo Kasimu FK aloshindikana Magomeni, ni yeye tu anauza magari ya kifahari.
Bwana, mtoto wa mama Kizimkazi. Eh. Ehe.
Kwanza angalia yadi, angalia yadi.
Ehe. Eh, ehe. Waonyeshe.
Huyu ndo Kasimu FK aloshindikana na ndo alopewa kibali kikubwa kuuza magari ya kifahari.
Waonyeshe. Eh? Ehe.
Angalia vitu vilivyokaa, kila hatua 300 200, sawa.
Ehe.
Na huyu jamaa anaifuata mwenyewe Uingereza, ndio historia yake.
Si hapa aliona Uingereza imetua leo.
Ili hapa dude, ili hapa eh.
Eh? Eh? Eh, mjomba lazima okote leo, mjomba lazima okote leo.
Oya, diesel ngoma hii, diesel ngoma nipe. Huyu ndo Kasimu FK, huyu ndo Kasimu FK.
Leo mjomba lazima okote leo mjomba. Eh bwana, mjomba lazima okote.
Asubuhi nipe hela Kasimu, nipe hela Kasimu, nipe hela Kasimu FK.
Asubuhi mjomba, mshahara wa mtu. Mjomba, mshahara wa mtu. Eh?
Wanaona jamani, dude diesel mjomba, nipe hela Kasimu, nipe hela.
Ah, mjomba anaokota mjomba. Mjomba bwana, mjomba si okota mjomba.
Uingereza unaenda mwenyewe, milioni ndogo hii, milioni ndogo hii.
Mjomba okota mjomba.
Haya Waislamu wenzangu, kuna kelele na mimi nikitoka hapa nakupeni bado maneno ya nini?
Eh? Eh? Eh bwana, kuna watu jana wameka comment yo, kwa nini Daesha hajanunua gari kwa Doto Magari?
Duniani hakuna sofa.
Doto Magari ndo mwanzilishi wa QFK, hamjui?
Ngoja nikwambie, mimi ndo mwanzishi wa KFK, sawa? Kule kwangu nilimpeleka tu kwa Isa, huyu ndo bingwa, naongea mimi Polesa.
Eh, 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 eh.
Acheni maneno, wafanyabiashara hatugombani,
Hatugombani, Isa brother yangu, Isa kaka yangu kabisa, mtoto wa mama Kizimkazi.
hatugombani.
Doto mjomba wangu.
Aisha huyu huku ndani, dada huyu huku njoo.
Eh? Eh, njoo, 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 njoo ndani mjomba, njoo ndani mjomba.
Acheni maneno ya kimitandao, dada huyu huku njoo.
Njoo ndani mjomba. Yaani kichafuka mjomba patoshi.
Dada huyu. Jamani, angalia kila uwanja 150.
Eh?
Huyu Kasimu FK hana tabu, hana bambamba, acheni maneno.
Ni balaa kabisa.
Kwanza kadumu.
Eh?
Wewe mbona hujadumu? Miezi miwili ofisi umefunga.
Eh. Eh.
Wewe mwanga ni.
Dada Esha yupo, dada Esha.
Dada huyu.
Dada Esha yupo, dada Esha.
Dada katulia huyu.
Eh?
Dada huyu, acheni maneno. Dada huyu hapa jana kanunua gari, leo kaja kuchukua kadi yake kalipia.
Salamu alaykum. Salamu alaykum dada.
Na mume wake huku.
Eh.
Changamka mjomba, mbona umepoza? Ndio maana nakwambia hela sasa zako za dada. Changamka. Hii watu wanakuheshimu hela zako. Unapopoza wanajua hela za dada. Hizi hela ni zako, wewe ni mwanaume ushamuoa.
Eh.
Hata kama zake lakini ni zako wewe ushaoa.
Eh. Ndio.
Dada huyu hapa na mume wake. Kasimu FK Motors wamekuja kulipa, wamechukua alia yao.
Ah, tumuongeze mjomba.
Ndio ujue, ngoja nikwambie. Ndio nikwambie labda biashara ya chakula kwanza tuheshimiane, ina faida.
Tumuongeze mjomba. Tumuongeze mjomba bwana. Mjomba tumuongeze.
Biashara ya chakula ina faida. Hawa hapa wamepambana, kwanza maneno yenu ndio wanapeleka kimaisha vizuri.
Eh.
Hawa hapa chakula tukimwapa gari na wanajenga.
Eh. Hapo wanapendana, kabisa kwa wanapendana.
Na wanapendana. Mlijaribu kuwatoa wapi? Na mdogo wangu bahati nzuri ashindi kokote, yeye na mkewe tu kwenye chakula nyumbani. Vumilia maneno ndio unakuwa tajiri mdogo wangu. Mama linga. Kwanza mama sasa hivi kijacho.
Eh. Ah, kumbe tayari dadake.
Mama kijacho.
Mashaallah, mashaallah.
Mama ambiwi asikii kwa mwanzie. Lingeni, mama huo ufalme ujue.
Eh? Eh.
Chakula kinaheshimika, umeona kinakupa ufalme. Unanunua magari ya kifahari. Kwa hiyo jamani, wafanya biashara tusidharauliane.
Alhamdulillah.
Kila biashara ya mwenzio isamini. Sawa? Hawana biashara yote zaidi ya chakula yeye na mumewe. Leo wananunua gari ya milioni 60 hapa kwa Kasimu na bado wataendelea mbele.
Mm.
70, 70.
70 ndoto mjomba.
70.
Eh.
Point of correction.
70.
Eh.
70. Haya.
Si hatari hiyo mjomba.
Haya.
Si hatari kabisa.
Kwa hiyo Mungu akiendeleza wananunua tena lingine, maisha yaendelea, wanajenga.
Eh. Fortuna, kitoka hapo Fortuna. Si ndio shemeji?
Kutoka hapo Fortuna.
Au sio?
Haya.
Ndio.
Eh, sasa.
Haya.
Sasa maneno.
Na huyu anaenda mwenyewe Uingereza. Kasimu niongeze hela nipiga kweli kelele.
Ah, mjomba.
Niongeze hela Kasimu, una hela.
Ah.
Usilete mambo haya bwana, mimi nachezewa chezewa. Dada yangu Aisha, Mungu akubariki, akupe maisha marefu na mume wako mdogo wangu. Endelea na mama, muishi vizuri, maneno ndio makufanyeni muwe vizuri, sawa?
Inshallah. Eh bane.
Kwanza msiposemwa sasa binadamu. Unaona mimi kaka yenu unasemwa kweli, ana akili, hafai. Hao baadaye wanazunguka wananiomba nauli. Kwa hiyo ndio maisha yalivyo.
Asiyefaa kafaa.
Sasa wema akiba, mshahara mtu. Na mimi nikitoka huko tunasaidiana.
Eh?
Maneno ya nini?
Eh.
Unamsema mtu unamchukia, unamjua.
Kwanza hizo zote zinaishia Buweta usofundi jioni.
Zote zinaisha kwa shebu wetu wasiofunga. Unapomchukia mtu ni matumizi mabaya ya chuki.
Kweli.
Sawa, unapomchukia mwenzio ni matumizi mabaya ya chuki.
Kabisa
Hata unanichukia mimi maisha yangu nina nini?
kabisa,
Umeniona mimi niko gorofani?
Eh.
Mimi si nimepanga kama wewe.
watu tumetoka
Eh.
Kazi yangu kuwasifia watu napata riziki.
Mara tumekuja kufuata gari kabisa nzuri
Mbona wewe kazi yako hatuisemi ya hatari? Acheni bwana. Mje kwa Kasimu mununue magari muwekeze. Yoyote anataka kuchukuliwa gari Uingereza alete hela. Ni mwaminifu mkubwa, zamana kubwa ya balozi.
By the way, Doto, sio kwamba leo tumefuata gari tu. Pia kaka anafanya insurance. Kwa gari unanunua hapa hapo, ukitoka unafanyiwa service hapa hapa, insurance hapa hapa.
Haya, unaona kazi? Unaona kazi? Unaona? Mama mwenyewe kaongea, tajiri huyu.
Yani alhamdulillah.
Sasa kwa hiyo hapo ukinunua gari kwa Kasimu off unanunua na insurance hapo unakatiwa.
Ah, kajipata Daesha kajipata. Alhamdulillah, Daesha. Kila kitu.
Yaani kwanza nikwambie ni kitu, ujue hizi biashara watu wanakoseaga. Huyu mtu ana miaka mingapi? Alafu angalia aloanza nao wako wapi. Hicho tu utakuwa basi ubishi.